Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Lakini kabla sijaingia katika dua, ndivyo itakavyokuwa tarehe 14 na tarehe 15 na tarehe 16. Dawa tulizoziandaa ni chache mno. Sasa wewe ukingojea siku ya Jumapili ya 16 ndio uje upate, unaweza ukakosa. Dawa ya Sultani, mafuta haya ni mafuta muhimu kama ninavyoyatangaza redioni. Kumeingia ndani yake aina 12 za miti, na sio miti hii ya huku Afrika. Miti iliyoingia humo asili yake miti yote ni Mashariki ya Kati, na kila mti mmoja unafanya kazi vizuri katika kutatua shida za mwanadamu. Kwa hiyo Sultani Oil ni muhimu uipate katika kutatua shida zako. Kwanza inakwenda kubadhilisha uchawi, lakini pia inawafukuza mashetani, inang'arisha nyota, inarudisha mvuto haraka, inafungua biashara, mali, ndoa, kazi. Ni mafuta muhimu mno. Lakini Supernatural Shoe Polish hii bana ni kwa ajili ya kina baba na kwa ajili ya kina mama. Kwa wale kina mama ambao wana matatizo yao, hatuwezi kuyataja, matatizo ya kina mama ni mengi, lakini niseme tu kwa wale wenye tatizo katika menstruation cycle, mzunguko wa hedhi kwenda mfululizo au kufunga au siku zinakuwa hazieleweki, na hata wale wanaotokwa na uchafu sehemu zile za siri na harufu, Supernatural Shoe Polish inakwenda kushughulika. Lakini pia kwa mtu mwenye tatizo la uvimbe, uwe umekaa tumboni au uvimbe umekaa kwenye kizazi, kwenye female reproduction system, Supernatural Shoe Polish inakwenda kushughulikia. Lakini hata wale ambao wana matatizo ya uzazi, Supernatural Shoe Polish inakwenda kuwatibu. Inaondoa gesi tumboni, inatibu madonda ya tumbo kama tutakavyokuelekeza namna utakavyoitumia. Lakini yale magonjwa ambayo ni nyemelezi tunaita mudhadatu lilhayawi, inakwenda kuyashughulikia. Ni dawa mbili. Multicure mwenyewe mwenye dawa yake anasema haiwezi kwenda eti kama dawa ya ofa. Atakayetaka Multicure atainunua kwa shilingi 5,000 pembeni. Kwa hiyo shilingi 10,000 ni mafuta ya Sultan pamoja na Supernatural Shoe Polish, dawa mbili shilingi 10,000. Multicure itauzwa pembeni na ziko chache mno, na hii ni kulingana na uandaaji wake mwenyewe. Kasema haiwezekani, hii itantia hasara mimi kufanya dawa zote tatu shilingi 10,000, haiwezekani. Kwa hiyo mtu anayetaka pia Multicure iungane na hizi dawa nyingine ni shilingi 15,000. Multicure itauzwa peke yake, lakini hizi dawa mbili, mafuta ya Sultani na Supernatural Shoe Polish, zenyewe ukilipa shilingi 10,000 utapatiwa zote mbili. Zina umuhimu mkubwa sana. Multicure itakuwa pembeni huko. Multicure ni asali, ni tende na zile dawa saba ambazo nilizokutajieni siku zilizopita, ikiwepo mdawadawa, msungururu, msagunida, mpasua jabali, mchanganyiko wa aina saba za dawa. Kwa hiyo itakuwepo, lakini pia itakuwa kando. Lakini hii dawa ambayo inatangazwa redioni itatolewa kwa shilingi 10,000, unapatiwa pisi mbili. Mimi niseme ni bora ukose Multicure lakini upate hizi dawa nyingine mbili, ndizo ambazo zina umuhimu mkubwa kuizidi hata hii Multicure. Pamoja na kwamba usidharau dawa, kila dawa ina umuhimu wake, na tulizungumza habari za tende na tende imeingia kwenye Multicure, kwa hiyo ina umuhimu wake pia. Kwa hiyo tujiandae juu ya hilo. Uzinduzi utaanza tarehe 14 na tarehe 15 na tarehe 16, na pisi ziko chache. Simu ni nyingi sana, mpaka wanaopokea simu wanachoka, kila mmoja niwekee. Wengine wanafanya miamala, na wewe unaifanya muamala, unatunza tu ule muamala wako. Ukija unaonyesha shekhe, mimi nishalipa, unapatiwa.
Kwa hiyo watu ni wengi, redio zinazotumika ni mbili. Msije mkadhani ni nyinyi tu mnaokuja hapa kwenye dua. Maanake jambo hili tunalitangaza Afya Radio, tunalitangaza Metro FM. Wa Ukerewe, wa Bunda, wa Sengerema, wa Geita wanapiga simu kweli kweli. Kuna wengine wanasema shekhe, siwezi kupata kabla. Naambia hapana, ni tarehe 14 njoo. Sasa unaweza ukaja kushangaa we uko hapa hapa ukakosa, kama ulivyokosa kombe leo. Unaweza ukakosa pia mafuta ya Sultani. Sasa ni vyema ukawahi mapema, na tujitahidini kusikiliza Metro FM saa 3:30 usiku mpaka saa 4:30. Afya Radio saa 5 usiku, lakini ziko siku nyingine tunazungumza saa 2 usiku, ndio taimu zetu, lakini Metro FM ni saa 3:30 usiku. Lakini pia tuwafikishie habari wengine, kuwaeleza jamani, sio dua za private tu na si kwa ajili ya uzinduzi tu, bali Jumamosi, Ijumaa, Jumapili kuna dua za bure na kuna mambo mazuri, kuna dawa. Tuwape habari ili na wewe na wao pia waweze kunufaika na haya mambo. Lakini pia kwa wale ambao hamjapata ili kombe la maji special, tuna kombe tumeliandaa. Ndio maana utaona kuna wengine wanachupa hapa. Kuna kombe tumefanyaje? Tumeliandaa, wala msihuzunike. Na hiki nilichokiweka kwenye kombe hili na chenyewe kimefanyaje? Kimewekwa humo. Tofauti ni moja tu, haya ni special. Una uwezo wa kunywa, hakuna typhoid wala UTI. Yale yanahitaji kuchemsha kama unataka kunywa, kwa sababu ni maji ya kisimani hapo msikitini hapo. Tusifichane. Ni maji ya kisimani hapo msikitini. Kwa hiyo ukitaka kunywa wewe chemsha. Ila yametiwa kombe, yana baraka kubwa. Kwa hiyo usihuzunike wewe ambaye hujapata. Utakwenda pale baada ya dua na chupa yako utawekewa. Na wewe ambaye umepata haya ya special haya, si vibaya kuchukua tena. Kwa sababu hiyo unaweza ukadekia hata kwenye biashara, kwenye nyumba yako. Matumizi ni mengi, huenda hiyo chupa moja isikutoshe. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Ieleweke tarehe 16, ukiachana na hii Jumapili ya kesho kutwa, ndio tunakuja kusoma ile dua ul mubaraka, ambapo kila mmoja anatakiwa aje na tende 3 au 5 au 7. Lakini nyingine tende zitakuwepo hapa kwa wale watakaona uzito kununua kule, watauziwa hapa. Na tende tutakazoziuza hapa ni bora kwa sababu ni tende za Madina. Na Mtume anasema ajwa, tende za Madina zile. Tena tunaambiwa Madinatul Alia ni Madina ya juu inayokaribiana na Najdi, ndio tende zenye ubora mkubwa. Lakini usiamini kuchukulia hapa, inawezekana ukapelea kama vile ulivyopelea kwenye kombe. Kwa hiyo unaweza ukaja pia na akiba ya kitende 3, kama utaweza kuchukua za hapa utachukua. Kwa hiyo ni dua ya tende, dua ul mubarak, inayosomwa ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kutakuwa kuna mambo mengi ya ziada, wewe njoo umejiandaa tu. Maana mimi kuna baadhi ya watu wananishangaza sana. Sheikh, naweza nikatoa, kwa nini usitoe hiyo hela kabisa kabisa? Sheikh, niwekee nikatoe, na kati kuna foleni hapa. Sasa wewe ukija siku hiyo mambo mazuri yatakapokuwa yanatolewa, unasema hela yako iko kwenye simu, utakaa nayo hiyo hela yako. Itoe kabisa kabisa, uwe nayo. Pana vitu vingi ambavyo huwa vinajitokeza, na hasa ukizingatia ndio kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima tufanye ofa za maana na ili watu wanufaike na hizo ofa. Lakini kesho Shekhe wa mkoa anatualika kuhudhuria katika kongamano la Badri Day ambalo litafanyika pale Furahisha. Watu wataanza kufika pale kuanzia saa 12 alfajiri. Kongamano hilo litakwenda mpaka saa 12 jioni na watu watafutari pale. Lakini sisi tutapata fursa ya kusoma dua mapema. Baada ya dua, kitakachoendelea sasa zitakuwa ni mada zikizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ya hukumu za funga, Lailatul Qadri, kutoa zakatul fitri, kukaa itikafu msikitini. Ndio mambo yatakayokuwa yanaendelea pale, lakini dua tutasoma mapema. Na nilisema huko ndio nitagawa zile kadi kwa ajili ya kuchukulia dawa za bure siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili hapa nitatoa dawa za bure, lakini huwezi kuipata hiyo dawa ya bure mpaka uwe na kadi. Kwa hiyo kadi zitatolewa kule. Ilikuwa nizitolee hapa kwa sababu ya hilo kongamano la Badri Day, nitakwenda kuzitolea huko.
Kwa hiyo Jumapili unakuja na hiyo kadi yako, unaonyesha, unapatiwa dawa. Na hii dawa mimi nitaanza kuizungumza leo redioni, kwa sababu nikisema niifafanue hapa muda hautoshi, inayo mapito marefu kweli kweli. Kwa hiyo nitaifafanua redioni na kesho nitatoa kadi zake. Kwa hiyo tutakutana kule uwanjani, uwanja wa Furahisha, kwa ajili ya dua ya siku ya Jumamosi. Dua itasoma mapema kule. Kitakachobakia sasa pale ni kuendelea kusikiliza mada, lakini utakuwa umekushapatiwa kadi yako kwa ajili ya siku ya Jumapili. Tusemeni inshallah. Na kule tutakuwa wengi, huwezi ukajua kinywa cha nani chenye kabuli. Kikiitikia amin, inaweza ikawa ndio sababu ya wewe kujibiwa dua. Tupendeleeni sana kuhudhuria katika dua za watu wengi. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia dua ikawa na majibu ya haraka kwa sababu ya kinywa cha mtu mmoja tu. Kwa mimi naamini tutakuwa watu wengi. Kwa hiyo inshallah kesho tujitokeze, tutakuwepo kule mapema kabisa na utaratibu utatangazwa pale. Na tutatoa hapa vipeperushi leo ili muwafikishie wengine. Nyinyi mmeshapata taarifa, wafikishieni wale ambao hawana taarifa. Lakini na kesho pia kule tutatoa vipeperushi tukitangaza dua ya tarehe 16 ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.